Kasaco TV, we make it happen.
Ladies and gentlemen, ni Castel 7 Street, nyuma kamera ni Mwamba Mr. Robert aka hiyo ongelagi kivo hivyo yani. Okay, nipo na Mwamba hapa, mwana gospel maridadi sana, stylish. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Pia atatuambia kazi yake alianza lini, ana malengo gani na kwa nini iwe kwa nini anafanya hii kazi. Maana kuna mtu anaweza kafanya kazi afu akawa na malengo, tunataka tujue malengo yake yako wapi yani. Sawa. Kwa tunataka kujitambulisha mwenyewe. Kaka, mambo vipi?
Salama mzima.
Mzima? Mambo yanaenda.
Yeah.
Okay, naona umepiga mwingi sana kwa ile ngoma yako ya inaitwaje tena hapa? Hebu inaitwaje ile ngoma yako?
Ko sijawahi kuifuatilia.
Inaitwaje ile ngoma yako? Yaani imenichanganya kidogo.
Naitwa Ibikome.
Ah, kutamka ni issue sana. Abikome. Okay. Kwa hiyo nyimbo yako inaweza ikawa na maana gani?
Nyimbo yangu ina maana, so inamaanisha vitu ambavyo Mungu alienda nafanya vikubwa vikubwa
Okay, kwa hiyo ulifanywa mambo mengi sana.
sana sana.
Okay, labda wewe hapo ulianza hiyo kazi yako lini?
2020 na 2020.
Ndio ulianza kazi yako.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ni mafanikio gani ambayo uliyapata kutokana na kazi ambayo unaifanya mpaka sasa hivi upo wapi?
Mafanikio nayaona. Yeah, na Mungu anisaidia sana, japokuwa sio virefu sana.
Okay, labda kwa hii kazi yako ambayo unafanya wewe, sawa? Ni nani ambaye kabisa anakuwa anakusaidia, ambaye yupo nyuma ya hili ni nani? Au ni wewe peke yako?
Ni mimi mwenyewe tu.
Wewe peke yako.
Yeah.
Okay, labda hakuna watu ambao wanakukatisha tamaa na kuambia kuwa hiyo kazi haikufanani na niwe kaa nyumbani tu tulie.
Hawezi wakakosa. Kwa
Kama akina nani?
ninao tu, ila wapo, sitaji kuwataja.
Okay, labda unaweza ukawa ni marafiki na yaani mnaweza mkawa marafiki na watu ambao wanakukataa.
Mimi nawapenda.
Kwa wewe unaishi nao kibabe, si eti?
Yeah.
Hivi aise, hivi ngoma yako huku sinapigwa, sawa?
Yeah.
Ngoma yako inapigwa huku afu mtaani wanakuwa wanachana ngoma yako, sijui mshikaji yake kae zake tu nyumbani, ana lolote ambalo analifanya. Sasa mtu kama wewe akiwa anaongelea hivyo unaweza ukajisikiaje?
Yeah, huyo siwezi nikamfanya chochote, ila tu mimi nasema asante kwa hapa anasaidia kupromo cha kwanza. Kwa siwezi nikapaniki eti kwa sababu wamesema kazi zangu vibaya. Mimi ndo najua thamani ya kazi yangu. Yeah.
Okay, kama unajua thamani ya kazi yako, kwa nini uendelee kukaa na watu ambao wanakuongelea vibaya?
Kwa sababu najua ndio ni marafiki zangu, ila siwezi nikawakataa kiufupi.
Labda unaweza ukapenda marafiki wa aina gani katika maisha yako?
Ila marafiki ambao naweza nikawapenda, ya yule mtu ambaye anathamini kazi yangu na anaifuatilia na ananiambia jinsi ninavyoimba, huyo mtu nampenda sana. Na yule ambaye anagaa kazi yangu, sio kusema eti simpendi, nampenda. Ndio hivyo.
Unaishi katika Yesu sana.
Yeah.
Wewe unasema kuwa unaweza ukampenda yule ambaye anakuwa anakusupport kwa sijui kuview kazi yako sijui na nini. Sasa huyu ambaye anaiponda unaweza ukawa urafiki naye au utastahili kumpenda tu?
Sio rafiki wa sana, lakini sio wa benti, hapana. Ila kumkataa siwezi nikamkataa, naona. Ila yule ambaye anapenda kazi yangu zaidi, huyo naweza nikampenda sana tena sana. Yeah, ndio hivyo.
Okay. Hivi mara ya mwisho kuingia studio ilikuwa ni lini?
Siku hizi tu.
Mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Naelewa kama ni siku hizi, ilikuwa ni lini?
Siku ya tano. Siku ya tano ndo nilikuwa studio.
Okay, na ni changamoto gani ambazo unazipata pindi ukiwa studio?
Nikiwa studio kweli sometimes vinanichanganya. Natoka nyumbani nikiwa nimeandika wimbo, nikifika studio vinaenda, ila Mungu anasaidia.
Wewe unaga ile nani ya kukariri? Maana kuna wengine waoga wanakariri.
Kichwa sio sanduku. Kichwa sio sanduku. Kwa kukalili na kalili, ila kuna muda, kuna sometime yani vinaenda, ila Mungu anasaidia vinarudi na naimba vizuri.
Hivi sanduku maana yake ni?
Sanduku. Sanduku ni kile kitu ambacho wanaficha vitu. Yeah. Kwa sanduku ndo inaweza, yeah.
Wanaficha au wanahifadhi?
Wanahifadhi vitu, okay? Kwa ndo inaweza kuhifadhi vitu vizuri na visitoke. Ila mimi ni mwanadamu.
Wewe ni mwanadamu.
Yeah.
Okay, hivi labda ukumbuki wewe ulizaliwa wapi nini au ukumbuki?
Mimi nakumbuka.
Kwa nini unakumbuka?
Kuna vitu ambavyo hauwezi ukasahau.
Okay, kama unaelewa hicho, basi tambua kuwa huwezi ukasahau kila kitu katika maisha yako, sawa? Hata kama umeandika mashairi mangapi lakini huwezi ukasahau yote. Sijui unanielewa? Alafu iko hivi. Sawa? Ushawahi kutoka nje kwenda kufanya kazi au vipi? Bado una still do hapa kwa mazingira hapa nyumbani?
Burundi.
Burundi. Kwa huko Burundi uoga unafikia kwa nani? Then hizo pesa yani inakuwa inakugharimu shilingi ngapi labda? Kwa hiyo kazi ambayo nataka kufanya huko.
Kwa kutoka hapa. Kwa kutoka hapa naweza nikaandaa 200,000 tu.
200,000 za hapa.
Za hapa. Na nikifika kule zinaongezeka. Naona. Kwa ni rahisi sana kufanya kazi kwa sababu nimetoa shilingi hapa na kuipeleka Burundi zinaongezeka. Kwa ni rahisi sana.
Okay, kwa unafikia hotelini, unafikia restaurant.
Mimi nafikia nyumbani.
Nyumbani kwenu. Kwa nini sasa uko hapa?
Mimi niko hapa kikazi.
Uko hapa kikazi.
Kikazi. Na sikai sana hapa. Ya, sometime naweza kutoka hapa. Naweza kusikia Stone yuko Burundi sasa hivi. Kwa sina makao sana hapa.
Okay, labda hii kazi yako sawa ambayo unaifanya kwa sasa. Una malengo gani na kazi yako? Najua awali hapo nilikuuliza ushawahi kufanya nini kwenye hii kazi yako. Ushawahi kufanya nini kikubwa ambacho kabisa familia ikasema kuwa press on?
Niliwahi kufanya kitu kabisa na familia yangu ikasema umefanya kitu cha uhambo sana. Na umefanya kitu ambacho kinafurahisha familia. Kwa mimi familia yangu naipenda.
Shida sio kuipenda, shida ni kile ambacho ulifanya kwa sababu yao. Okay. Okay, hivi baada ya miaka kama miwili mitatu, baada ya miaka mitatu mbeleni kabisa huko, unategemea kuja kuwa kama nani? Au ukikaa kabisa ukifikiria unahisi utakuwa kama nani? Au unajiona wewe ni nani?
Cha kwanza hapa nilipo sio kawaida sana. Stone wa zamani sio Stone wa sasa. Ya, nikija kuangalia miaka miwili ya mbele itakuwa zaidi sana.
Itakuwa zaidi sana.
Ya. Tena na imani.
Ndio utafanya nini makubwa? Utafanya kipi kikubwa ambacho kabisa dunia itajifunza kutoka kwako?
Ni vitu vingi, siwezi nikavitaja.
Naelewa ukavitaja, lakini siku zote sawa, ukiwa mbele ya yani ukipewa fursa kabisa ya kuongea kitu ongea, sawa?
Yeah.
Ukipewa fursa kuongea kitu fanya nini? Ongea. Baada ya miaka mitatu mbeleni utakuja kuwa kama nani na unategemea kufanya nini?
Ya, kama nilivyosema, nitafanya vitu vingi japokuwa tu ya shida zinakuja nyingi, okay? Kwenye hii safari. Ila maono nayaona.
Unaona maono gani? Hayo ndo nayoyataka. Mimi na watu wangu nataka tujue wewe kama wewe uko mbeleni unahisi utakuja kuwa nani? Au ukikaa kabisa unajiona kabisa, maana unaona mtu akikaa mara fikra papu zinaenda mbali, sawa? Afu unaona kabisa yani sijui upo England, sijui upo wapi, unaona? Sasa wewe kama sasa ukikaa unajiona kama upo wapi? Au utakuja kuwa nani? Utakuja kuwa mfalme?
Mimi nitakuja kuwa mwimbaji mkubwa ambaye ya ataongoza wengine zaidi.
Kweli.
Yeah.
Hebu tupe kwanza verse kidogo.
Yeah, asante sana. Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe. Moyo wangu wa kuhitaji Yesu, nina haja nawe. Moyo wangu wa kuhitaji Yesu, nina haja nawe.
Okay, asante. Kumbe mkali. Hivi wewe unatungiwa au unaandika peke yako?
Mimi naandika, mimi ni mwimbaji tu.
Wewe ni mwimbaji tu.
Yeah.
Kwa kwenye uimbaji kama ukutoboko ama kama ukupata hela ya kula huko kabisa unalala njaa.
Siwezi nikalala njaa.
Ndio maana nimekuuliza. Baada ya maisha ya uimbaji, huku nyuma unafanya shughuli gani?
Ndio maana nimesema hivi, mimi naishi kimuziki. Na tena siwezi nikakosa hela ya kula au siwezi nikalala njaa. No, sijui unanielewa hapo.
Okay, ndio maana wewe ni stylish. Jamani, huyu hapa ni stylish maridadi. Mimi ni Walker Style hapa ni Kasaco TV. Hapo nyuma ya kamera naomba Mr. Robert aka Mona Lisa, Mona Lisa. Huyu hapa anasema hivi kuwa baada ya maisha ya muziki huko nyuma tena na maisha ya nini? Yaani yeye anaishi kistar. Unasikia? Yaani yeye akipita tu anaenda na imba imba. Hayo ndio maisha yake. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hapa ni mtu ambaye hawezi akakosa, anaamini katika Bwana, si eti. Hebu neno moja kwanza kwa wana Kasaco TV.
Ya wana Kasaco na wakubali sana na asante sana ya mnaniwezesha sometime. Kwa bila nyinyi siwezi nikaenda. Kwa hii TV naikubali sana na muendelee kuishare. Muendelee kushare kwenye hii TV ya Kasaco TV.
Tunaanza na wewe. Okay. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Huyu hapa anaitwa
Stony.
Stony, anaitwa Stony aka Stylish. Sijui namuelewa huyu. Okay, Robert, asante sana bwana. Tukutane katika vipindi vingine. Pia usisahau kusubscribe, like, comment, share. Bila kusahau. Mimi huwa nataka kumaliza sana na challenge. Hebu kaka, sawa. Samani kidogo. Hivi, sawa. Mke wa shemeji yako nani yako?
Mke?
Wa shemeji yako ni nani yako?
Mke wa shemeji yangu.
Ni nani yako?
Ni mke wangu.
Tunamaliza kama hivi. Walker Cell 73 Robert aka Mona Lisa. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.